Dada, habari za asubuhi.
Salama kwema.
Kwema. Mzima?
Mzima.
Samahani dada, nilikuwa naulizia chumba cha kupanga, sijui hapa nitakuwa nimepata, maana nimezunguka kweli dada.
Chumba kilikuwepo lakini jana tu mtu kaja kukilipia.
Ah, aisee dadangu. Kwa hiyo siwezi, labda huwezi kunisaidia nikapata hata connection labda kuweza kupata sehemu nyingine, au ni wapi niende ambapo naweza nikapata chumba?
Pole kakangu, ningekuelekeza lakini hapa ni mgeni, mwenyeji wa hapa.
Mgeni? Kwani una muda gani?
Na kama wiki moja hivi.
Wiki moja.
Mm.
Basi sawa dadangu, da, maana nimezunguka toka asubuhi aisee. Nako nahangaika, juzi nilihangaika kutwa nzima, sijapata kabisa chumba. Ila ningefurahi kama ningepata hapa, lakini basi sawa. Haina shida, mimi ngoja nikatafute tafute, kama nikipata basi sawa dadangu.
Sawa.
Haya. Kaka, habari?
Salama kwema.
Kwema, nataka nitoe pesa bana.
Ah, basi sawa.
Eh, voda. Kwa jina wakala ndio hivyo?
Iko hapo, angalia hapo. Dada, umetoa shilingi ngapi?
20,000.
Kaka, tayari nimetoa. Nimetoa 10,000.
Ngoja niangalie meseji ya muamala. Tayari nimeshaija. Ni 10,000.
Eh, ndio.
Samahani dada, nakuchelewesha. Samahani.
Dada, mbona kama nakufananisha hivi?
Hapa kaka.
Sio mara yangu ya kwanza kukuona. Ila sikumbuki si nimekuona lini.
Ah, ni wewe ulikuja kuulizia chumba?
Ah, sawa. Ni kweli nilifika pale, ilikuwa mida ya asubuhi sana pale kwenu. Ndio maana nikasema nilivyokuona hivi nikasema mbona kama udada nishawahi kumuona sehemu. Sasa hiyo sehemu nadhani ushanikumbusha ni mimi bana. Eh, kwema lakini mambo naendaje?
Ah, sawa. Kwema. Safi.
Aisee dada, siku ile bana nilibahatika nikapata chumba lakini sio kizuri kivile. Eh, lakini chumba nilipata na namshukuru Mungu nimeshahamia tayari.
Mm. Sawa.
Haya sawa dadangu, lakini vipi unaelekea wapi sasa hivi?
Nielekee nyumbani.
Nyumbani.
Mm.
Ah, tunaweza tukaongozana?
Sawa, sio mbali.
Kwamba basi sawa, unapitia wapi huku au unapitia huku?
Mimi naenda hivi.
Unapita hivi. Haya, basi sawa, tunaweza tukaongozana.
Sawa.
Na ndio ulisema unaitwa nani kweli? Unaitwa nani kweli? Aisee, naweza kuelekea huko. Sawa.
Geuka.
Ukihitaji viatu wote mashaka, lakini jamaa kaigeuza kuwa geto. Haya, niambie kama unahitaji chochote nikuletee. Lakini nani kakutengeneza? Sio mbaya, kuna kitanda, yaani ni geto kama geto.
Muda usha.
Sasa acha apumzike kwa ajili ya kuanza.
Sijajua ndani una nini. Alimwambia.
Kumbe umekuja saa 5. Ni ndoto. Aisee, namshukuru sana Mungu.
Aha. Ina maana humu ndani mshaanza kufuga kuku eh? Yaani itakuwa nyumba nzima imejaa mavi ya kuku. Da! Mungu wangu. Ona banda lenyewe chafu kama nini? Hivi sijakanyaga ya mavi yenyewe. Da! Bora hata sijakanyaga maana na hii nguo ilivyo ndefu. Lazima ahame. Siwezi kuishi sehemu yenye mavi ya kuku kiasi hiki. Mwisho wa siku anakuja kunya kwenye vyombo wakati wa kupika. Hapa lazima ahame, labda sio mimi. Hajanisikia kweli. Habari yako?
Salama kwema?
Kwema, mzima?
Mzima dada.
Za siku nyingi.
Salama tu dada, za huko?
Njema, mnaendeleaje?
Sisi tunamshukuru Mungu tupo vizuri. Sijui wewe za safari.
Nzuri.
Eti eh?
Eh.
Zawadi gani umekuja nazo?
Ah, zipo nyingi tu wala msijali.
Haya basi sawa dada, karibu. Maana nafuga fuga hapa vikuku bana.
Aha.
Eh, ndo nilikuwa nafanya fanya usafi kwenye banda langu hapa.
Umejenga mwenyewe?
Eh, nimejenga mwenyewe.
Nije nilione.
Haya sawa.
Nzuri.
Kawaida tu dada.
Hivi una kuku wangapi?
Ah, nimeanza na kuku 10 tu.
Umejitahidi.
Ah, asante, kawaida tu dada, nimejaribu.
Ah. Hivyo hivyo mjini kupambana.
Haya sawa dada.
Haya, mimi niko ndani.
Haya sawa, mimi ngoja niendelee na usafi.
Haya, sawa sawa. Yaani niseme mimi tabia hapana. Yaani sehemu ya kukaa mavi mavi kama hivyo. Ningekuwa natamani kukaa sehemu yenye kuku kuku mavi ya kuku, singekaa zangu kijijini. Kwa nini nihamie mjini afu nije nikae tena sehemu chafu chafu kama hiyo? Yaani hapa lazima nimwambie mwenye nyumba. Haiwezekani. Haiwezekani yani tukae sehemu kama hizi. Lazima nimwambie mwenye nyumba hadi anielewe. Kwanza mwenye nyumba mwenyewe anikubali. Namwambia namtilia maneno hadi afukuzwe. Kwani wapangaji mbona hapo kibao watu watafuta vyumba atuwekea kuku tu hapo. Kuna watu ambao wanaweza wakahama wasihame hata na watoto. Yeye anatuletea kuku hapa, lazima aondoke. Tunasubiri aone. Lazima nimwambie mwenye nyumba. Pigie kwanza hapa. Ehe, naita. Halo baba. Shikamoo.
Marahaba, sijambo.
Sijambo za huko?
Salama, habari ya huko na
Njema, mnaendeleaje?
Sisi tunaendelea vizuri, sijui na nyie hapo.
Ah, si tunamshukuru Mungu. Ila baba, hapa kuna matatizo kiukweli sijayapenda.
Kwani umerudi safari yako? Maana nilikuwa umesafiri.
Ehe, nimerudi leo. Yaani ndo kufika nikakutana na vitu ambavyo yani hata havinifurahishi kiufupi.
Kuna nini tena?
Nimekuta huyo mpangaji wako mpya hapa, yani kaeka mabanda ya kuku, yani wamejaa kila kona mpaka ndani wanaingia. Yaani kiufupi hata ukienda chooni kuku anakunya juu ya sinki. Yaani kiufupi mimi sijapenda.
Mbona hakunipa taarifa yote kwamba anaweka mifugo yake hapa?
Ah, ilo mimi sijui. Mimi nikajua ndo mmemtaarifu hivi mimi nihame. Maana nashangaa kipindi tunakaa sisi hakukuwa na mtu mwenye tabia hizo, ila nashangaa kuanzia sasa ni alivyokuja yeye. Yaani unavua viatu mlangoni unakuja akanyea. Yaani kiukweli huyu ukimwacha akae hapa tunahama wapangaji wote tumwache peke yake.
Basi sawa, nakuja muda huu, maana haiwezekani mtu mmoja aweze kuwasababishia wote ambao mpate nani, mpate shida ya mavi ya kuku nini.
Yaani ni bora ufike sasa hivi.
Nakuja hapo sasa hivi.